Lakini mchezo huu niliuona, vijana walikuja pale ofisini wakaonyesha uwezo wao, nikaweka ahadi ndani yao ya kwamba lazima mchezo huu tuufanye kuwa mkubwa na uwe na tija kwenye maisha yao ya kila siku. Lengo letu pamoja na kuona ni mchezo wa burudani, lakini tulitamani uwe ni mchezo pia unaothaminika na kuongeza kipato cha maisha ya mchezaji mwenyewe. Na tunatamani tuone vijana wengi wanatoka kwenye kuendesha bodaboda kwa maana ya kubeba abiria na kubeba mizigo, wafike hatua wanabeba bendera ya taifa letu kushiriki mashindano makubwa duniani. Kwa hiyo namshukuru sana Baba Lungu na wenzake wote kwa namna ambavyo wameshiriki na wamekuwa chachu ya mashindano haya. Hawakukata tamaa pamoja na kwamba uwanja ulikuwa katika mazingira mabovu. Hawakukata tamaa pamoja na kwamba hakukuwa na zawadi kubwa, lakini pia hawakukata tamaa pamoja na kwamba walikuwa wanaingia gharama ya kutengeneza pikipiki zao zinapoharibika pale ambapo wanafanya mashindano haya. Nyinyi wenyewe mashahidi, mnaiona ile pikipiki pale, hiyo imekatika, imekata kwenye shingo, si wapi, kwa hiyo kwisha, haina habari. Maana yake mtu mwenye pikipiki kama ile akiwa hana sapoti inamfanya mwingine asikubali kuingia kwenye huo mchezo, kwa sababu pikipiki ikiharibika hana pesa ya kununua. Lakini mwenye hiyo pikipiki kesho tutamnunulia pikipiki yake mpya. Huyo ni askari, alikuwa kwenye mapambano. Kuharibika kwa silaha yake sio mwisho wa mashindano. Tunambadilishia, tunampa silaha nyingine mpya ili aendeleze mapambano. Samia oye! Arusha oye! La pili, tumedhamiria Arusha tutakuwa na michezo ambayo haipo mikoa mingine. Sisi sio watu waoga, sisi sio washamba, ni wajanja. Na sisi ndio tunapokea wageni wengi wanaokuja kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo wanakuja kutalii na tutawarudia kwao, tunaenda kuonyesha vipaji tulivyo navyo. Mmeona magari yaliyoko pale, magari ambayo yanafanya mashindano. Nimewaambia vijana wajipange. Hapa ni bandika, kwa tutaingia kwenye resi za kufa mtu hapa. Nataka tuwaonyeshe namna vijana wa Arusha wanavyopiga drift, si ndio? Tukitoka hapo tunataka kuingia bao kwenye rugby. Tutaingia kila aina ya mchezo ambao wengine hawachezi huko, lakini watakuja kucheza Arusha, si ndio? Kwa hiyo mimi nawashukuru sana wananchi wa mkoa wa Arusha, lakini pia vijana wa mkoa wa Arusha. Nawashukuru sana watumishi wa Mungu. Jana tulifanya maombi hapa na Apostle Mwamposa, na leo kwa kweli mashindano yetu yameenda kwa amani, hakuna aliyeumia, na kama imeumia ni pikipiki na yenyewe tunaweza kuinunua. Hakuna aliyepoteza maisha. Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja na ni furaha ya kwamba mkono wa Mungu ulikuwa pamoja na sisi. Jambo la tatu, tulihangaika kwa nguvu zetu, kwa sababu tabia nilionayo mimi mkuu wenu wa mkoa, nataka nifanye kwanza jambo halafu ndio watu waone, badala ya kuwafuata watu kuwaomba wakusaidie wakati hawajaona unachokifanya. Wengi hawakuamini kama mchezo una thamani. Ilikuwa sio rahisi kumfuata kumwambia sponsor atoe pesa kwa ajili ya watu wa bodaboda. Atakwambia bodaboda, tutoe hela kwa ajili ya nini?
Eti wana vipaji na nini, atakwambia bodaboda wanabeba abiria na mizigo. Kwa hiyo 90% ya wengi tulioomba hapa wamekuja kutoa huduma zao bila kulipia chochote. Tulitaka tusiwabebeshe mzigo kabla hawajaona, na hii kwetu ni trailer. Lakini kwa namna ya kipekee niwashukuru sana sana ndugu zetu wa Azam. Naomba makofi mengi kwa Azam TV.